Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, leo nimekusogezea karibu hapa Twaha Kiduku, bondia kutoka mji kasoro bahari Morogoro, amjibu bondia mwenzake Hassani Mwakinyo kutokea jijini Tanga. Twaha Kiduku bwana ameshindwa kuvumilia dharau, hawezi kuvumilia ngumi wakati anapanga kiunoni. Ameamua kumjibu Hassani Mwakinyo wazi wazi katika mtandao wake wa Instagram. Naam, bwana, hapa katikati hapa kulikuwa kuna vitu fulani hivi kwamba watu wengi sana, mashabiki wengi sana wa mchezo wa ngumi walikuwa wanatamani pambano la Twaha Kiduku na Hassani Mwakinyo lifanikiwe, yani iliwepo hilo pambano, promoters waandae mpambano kati ya Twaha Kiduku na Hassani Mwakinyo, wapigane, watu waweze kujua nani ni nani, nani mkubwa zaidi ya nani, nani ana uwezo zaidi ya nani. Lakini Hassani Mwakinyo bwana alikuwa anamkwepa sana Twaha Kiduku akisema kwamba yeye ni wa kimataifa. Twaha Kiduku bado hajafikia level ya kupigana naye kwamba kipesa, lakini hata kistatus, kwamba Hassani Mwakinyo yuko na status ya juu, lakini pia hata pesa ambazo anaandaa promoters yeye haziwezi. Sasa Twaha Kiduku amjibu. Basi nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaendelea, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga na familia ya World Trending TV. Utapata habari, taarifa, update zote ambazo zinazunguruka, yani ambazo zinavuma dunia nzima. Naam, bwana Twaha Kiduku bwana amemjibu Hassani Mwakinyo na kumwambia kwamba mimi ni bondia, sichagui mtu wa kupigana naye, ingawaje tu kama nina uzito naye sawa, madokta wanadhihirisha hilo, lakini pia dau likiwekwa ambalo mimi nahisi it's okay, hapa napambana, mimi napambana, lakini kwako wewe hata iwekwe buku, nipo tayari muda wowote kupambana na wewe. Twaha Kiduku bwana yuko tayari kupambana na Hassani Mwakinyo muda wowote, hata promoters wakiweka dau la shilingi 1000 ya Kitanzania, yeye yuko tayari. Lakini pia ameendelea na kusema kwamba Hassani Mwakinyo, acha kuongea maneno kama mwimba taarabu, fumua nywele tuongee. Anamaanisha kwamba fumua nywele tuongee kiume. Hassani Mwakinyo ana staili yake fulani hivi ya kubana nywele zake mabutu mawili huku na huku. Sasa Twaha Kiduku amemwambia fumua nywele tuongee kiume, usiwe tu unaongea ongea una publish katika mitandao huko ya kijamii, kiu yangu mtoto wa Moro sijui na nini na nini na nini. Twaha Kiduku bwana amesema kwamba mimi mwenyewe niko tayari kuvaana na wewe muda wowote saa yoyote, promoters waandae tu hilo pambano, hata ikiwa dau ni shilingi 1000, mimi nipo tayari kuyaingia hayo maji. Mimi niko tayari kupigana na wewe Hassani Mwakinyo na haunisumbui. Basi ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe kwa kupata habari, taarifa na matukio yote.